Wakifanya mziki waliuendesha kiubabe na kiubishi, na beef nyingi zikawa zinatengenezwa na ambayo inasababishia Tupac ya kufariki, unaona. Sasa nadhani pengine hao wengine unaona wakija kwa disi ni sababu hiyo, na ukija kuangalia Khaligraph Jones, msanii wa hip hop wa Kenya, ameweza kudisi wasanii wa Tanzania wote kwamba hawezi kitu, unaona. Sasa nikidhani msanii wa hip hop akidisi wasanii wenzake wa hip hop sio shida, kwa sababu hiyo ni kama culture kwa mziki wa hip hop.
Yeah, so shida, lakini mimi unajua bana, nikwambie kitu. Mimi nakuwa nachunguza sana ma state zingine. Mimi naamini kama kuna mtu, mimi tukisema tuseme tuweke, yani tuseme tufanye hip hop, yani hip hop kabisa. Sidhani kama kuna mtu anatushinda sisi watu wa Ruvu.
Waluzwe.
Sidhani.
Of course, na majuzi nimeona msanii nani Zigua Giant akapata tuzo.
Sidhani.
Na
Sasa afu unaleta mambo ya Godlunda. Ah bwana, achana na mambo afu no, ndio maana nasema mimi kuna kwanza hivi nani yule dogo anaishi wapi?
yeah, na dogo
Nani huyo? Godelunda anaishi wapi?
naishi nadhani Lexington, right? Yeah, anaishi Lexington, yeah.
Anaishi Lexington. Sasa wewe niambie msanii wa hip hop ambaye anamjua wa Lexington. Unayemjua? Anachana kabisa, unasema huyu mtu noma, ni nani?
Tukiachilia mbali na Godelunda hakuna msanii wa hip hop mwingine namjua wa Lexington.
Ako. Unaona hapo wewe mwenyewe umejipa jibu.
Na hapo Godelunda nimemfahamu fahamu tu majuzi anadis wasanii wa Ruvu, nikasema wow. Wow.
No, unajua bwana, ndio maana mimi hujawahi kuona mimi na disi msanii yeyote. Kwa sababu gani? Mimi siamini kwenye kudisi, kwenye kufanya nini, ndio ni eti nitoboe, hamna. Mimi nachojua Ruvu kuna mimi, kuna Zigua. Basi inatosha. Kama kuna wengine basi. Mimi siwezi, ndio maana mimi nakuwa naambia watu, mimi siwezi nikakaa chini eti nimdisi Zigua Giant. Kipindi tunaishi kwenye state moja, haiwezekani.
Kwenye state moja.
Na watu kuja kusikia eti mimi eti nimemdisi yani. Kwanza mimi huwa nakuwa nafarijika sana kupata mtu ambaye anapiga hip hop kama Zigua. So mimi kama watu wanataka kufanya tuseme mambo ya ushindanishi sijui nini, wangefanya nini? Wangefanya hivi. Kwa sababu unajua kuna mtu anakuwa anasema bwana mimi ni mbabe kwenye state yetu, mimi ndo mkali. Basi diss watu wengine.
Kweli.
Na ndio maana kuna kipindi Phobia aliwahi kuwa na diss class, nikamwambia msee mimi siwezi nikakudiss wewe. Siwezi. Kwa sababu gani? Mimi siwezi, mimi ninachoamini ni kwamba ukidisi mtu ambaye unaishi kwenye state moja, inaonekana kama vile muziki ambao mnaofanya hamko serious sana.
State moja, city moja.
Kwa sababu gani? Hip hop ni changamoto. Unahitaji, yani inahitaji na watu wa kucompete nao. Sasa mimi ni imagine mimi naamka na mdisi Zigua au na mdisi Fobi, wataona hawa watu wa Ruvu hawako serious.
Okay. Hawako serious.
Yaani muziki ambao wanaofanya ni bado ni wadogo sana.
Lakini ikitokea mtu akaja akakudisi afu akaona kwamba wewe umekaa kimya, wanakuchukulia mnyonge sana.
So unajua mimi hata tuseme Zigua au Fobi wanaamka wananidisi leo, mimi siwezi nikawajibu. Ndo mimi huyu, ndo nani mimi huyu, ndo mimi huyu. Kwa sababu gani? Ile tuseme okay, wananidisi na mimi nawadisi, tunaonekana kama, lakini mtu wa state nyingine anidisi mimi.
Akikudisi wewe kitawaka.
Ah bwana. Masha, so hiyo siku hiyo hiyo naingia studio, mimi na producer wangu mkali, ambaye bana hii nyimbo nahitaji leo. Anafanya. Basi muziki unaenda.
Okay, ushawahi kumdisi msanii yoyote tukiachilia mbali wa Kentucky?
Ah, sijawahi.
Maanake hujawahi kupata mtu anayekudisi kutoka nje ya state.
Ah, si ndio nimekwambia kuna msanii, sio hata mmoja, kuna wasanii walitudisi. Mimi bwana nisikuwe mwongo. Kuna kipindi huo msanii ambaye nimeambia nidisi, mimi niandika nyimbo ya kumdisi. Ila AB akashindwa akasema hamna, achana naye. Mimi nyimbo ilikuwa tayari. Hata ukimuuliza AB mwenyewe atakwambia nyimbo ilikuwa tayari. Mimi Ilikuwa zamani sana. Yaani nilisikia kwa sababu mimi mwenyewe nimetumiwa na nyimbo na DJ.
Mhm.
Huyu DJ Tolerance.
Okay.
Sikuwa na mtu kwa sababu msanii mimi mwenyewe sikuwa namjua. Na sikuwa nafahamu.
Mhm.
Nisikia bana kuna mtu aliwadisi huku akanitumia.
Mhm.
Ile kusikiliza nikasema ah. Mimi nikaingia kwenye studio.
Mhm.
Nikaimba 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 sasa. Ebino akaniambia hapana, achana naye.
Okay.
Nikaachana naye na nyimbo ikaishia huko huko. Na mpaka sasa hivi haijatoka.
Oh.
Na sasa kama itatoka.
Kwa nini usingetoa sisi tukasikiliza?
Mimi ninavyojua akili zangu ningeitoa. Kiukweli.
Maana sisi watoto wa Uswahilini tunapenda tukiona yani
Mimi nisikuwe mwongo, mimi ningetoa.
Ah.
Sema sasa yeye unajua bwana kipindi kile, alafu kipindi kile nilikuwa sijawa msafi yani, unaambia still msafi yani.
Mhm.
Nilikuwa yani hivyo.
Mhm.
Sema ningeitoa.
Okay.
Afrika kwani unajua yeye ni mtu alianza muziki mbele yangu sana, nikasema basi nakuheshimu.
Mhm.
Tuachane nao.
Oh, so kwa hivyo AB ni kakako, right?
Yeah.
Na anacheza kivipi kuhusu kwako kufanya mziki?
Swali nzuri sana bana, nikwambia nisikuwe mwongo tu.
Mm.
AB anasupport sana sana sana. Alafu mimi ni mtu hata mimi nikienda kurekodi sijui kwa sababu mimi kuna muda mwingine nakuwa sikuwa na rekodi kwa AB, nakuwa na rekodi kwa watu tofauti, mtu kama Heripoza.
Mhm.
So nyimbo kabla haijatoka inabidi kwanza namtumia yeye.
Okay.
Ya sio kusema eti kwa sababu namuogopa amna nini amna, ni mtu ambaye tuna hata yeye mwenyewe akili, unajua yeye mwenyewe kipindi alikuwa anafanya muziki alikuwa akirekodi nyimbo ananitumia kabla hazijatoka, nasikiliza. So ni mtu yani sisi yeye akitoa ngoma ananitumia naye, na mimi nikitoa ngoma, I mean nikirekodi ngoma namtumia, yani anasikiliza akisema bana hapa umezingua, inabidi toa hii mweka nyingine, basi ndio hivyo.
Alright.
Yeah.
Sasa na nyinyi ni watu kutoka wapi?
Afrika kwa unaonaje wewe?
Afrika kubwa mwanangu.
Ah, mimi bwana, mimi natoka Afrika.
Afrika sehemu gani?
Sijui.
Hujui.
Sijui.
Kwa hivyo wewe kama alien.
Mimi nipo yani hivyo hivyo.
Ah.
Hivyo.
Na ni kipi kilikushawishi wewe uweze kuingia kwenye mziki?
Mimi bwana, mimi kwanza muziki sijaanzia muziki hapa.
Mm.
Mimi kuna jamaa anaishi Canada, anaitwa nani? Sijui anaitwa nani yule dogo. Anaitwa Kido yani, Kido.
Mm.
Tulikuwa naishi naye Afrika. Huyo jamaa nilikuwa namwandikiaga nyimbo mimi.
Afrika sehemu gani?
Wewe sijui hata kama tulikuwa tunaishi Afrika, nilikuwa namsaidia kuandika nyimbo.
Ah.
Na mimi ni kwanza
Mimi nitamcheki huyo Kida kando Kido ni
sio hata unamcheki atakuja hapa kunisalimia. Nilikuwa
nimuulize mlikuwa mnaishi wapi sehemu ya Afrika hiyo.
muulizie atakwambia.
Mm.
Maana hata nikisema watu kuniwaambie, wataanza kusema ah wewe unajigamba nini na nini. But yeye akikuja hapo muulize. Sasa mimi nilikuwa namsaidia kuandika nyimbo kwa sababu kipindi kile yeye alikuwa ni mtu anapenda muziki sana.
Okay. Mhm.
Alafu alikuwa ni mtu yeye alikuwa anafanya hip hop, alikuwa anafanya nyimbo za kuimba hizi.
Mhm.
So tulikuwa tunasaidia. Sikuwa sema eti nilikuwa namwandikia nyimbo.
Mm.
Tulikuwa tunasaidiana kuandika.
Mhm.
Tuseme ni kama vile mimi kuna kipindi naanza muziki nilikuwa naandika nyimbo nampelekea AB.
Mhm.
Anasema hapana, hapa hamna kitu.
Oh.
Hapa hamna kitu. Inabidi uandike upya.
Okay.
So
Na ikiwa ulianza kuimba kwa nini ulijikuta kwa hip hop?
mimi kawaida nilikuwa nafanya hip hop. Mimi sijawahi kuimba, si nilikuwa naandika, naandikia mtu, sikuwa naimba.
Ah, umeniambia zamani ulikuwa unaandika nyimbo kawaida. Oh, okay.
Naandika na tunasaidiana kuandika na watu. Sikuwa naimba mimi. Mimi nianza sijawahi eti nianze kuimba mambo sijui ya mimi nianza tu na hip hop.
Oh, okay.
Hivyo nikaanza na hip hop na hivyo na hip hop.
Mhm. Na ukahakikishwa na nani kwamba wewe unaweza hip hop na sasa hivi unaweza ukaingia studio na ukarekodi ukatoa ngoma na ikahit?
Unajua bwana, wanasemaga hivi ukiwa unaandikia nyimbo watu wengi, huwezi kukosa mistari ya kujiandikia wewe mwenyewe.
Mm. Mhm.
So mimi kuna kipindi kwanza nyimbo yangu ya kwanza bwana.
Mpaka mwenyewe umecheka.
Hamna, unajua nyimbo afu mimi zamani kipindi nani kuna kipindi naanza muziki nilikuwa sikumbuki.
Tupigie hiyo nyimbo yako ya zamani kwanza, tupigie kapela. Mm.
Nilikuwa nafanya muziki AB ndo anaposti kwenye akaunti yake. Inaitwaje ile nyimbo?
Zipo mpaka sasa?
Hamna, amefuta.
Kwa nini?
Sijui sasa yule anakuwa na miaisho. Si kumbuka ilikuwa inaitwaje hiyo nyimbo? Sasa kwa Mungu hivyo, yeah, inaenda hivyo, sikumbuki. I wish ningepata ile nyimbo. Sasa ilikuwa kali kipindi kile. Noma. Sema hivyo yani kipindi naanza kuwa na yani kuwa na uzoefu kwenye hip hop, nikakuta na sana kama amefuta amehide, sijui.
Okay.
Lakini ya kwenye okay.
We kama ameiweka kwenye hide ni sheria kwanza nisikilize afu.
Sasa yeye ilikuwa ni akaunti yake sasa ya YouTube.
Si ndo utaongea na yeye, si ni brother yako ama?
Basi inabidi namcheki ni
Unajua magoma ya zamani yanakuwa mazuri kwa sababu bado tunakuwa na maidia kibao, unaelewa eh?
asema ngoma ilikuwa kali. Yeah, but nani, kuna siku nilienda kwenye USB yake nilikuwa natafuta mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa mimi nilitaka nini nizirudie kwa kisasa nikazikosa.
Ukazikosa.
Yeah, sijamuuliza kikweli, sijamuuliza.
Hukumuuliza? Oh.
Nikaamua kuachana naye tu.
Okay, na vipi wazazi walivyoona kwamba wewe umejikita sana kimziki walisema nini?
Sasa mimi kwanza mimi mama yangu ni mtu anaelewa kwa sababu kipindi nani bro wangu alikuwa anaimba, mama yangu alikuwa anamsupport. Na ukiangalia hakukuwa anamsupport ile eti unajua wazazi wa Kiafrika mambo ya kushare share kutuma kwenye nani, hamna. Sema tu alikuwa anapenda. Mimi mama yangu ni mtu anapenda muziki, yani kusikiliza muziki.
Okay.
So sio kusema alimind, hamna, alikuwa anamsupport tu.
Yaani ile akiona kwenye video mara umeshika kiuno umekipeleka upande ule umekirudisha kwa huku.
Yani
Yeye anachukulia poa tu fresh eh?
mamangu Mswahili bwana.
Oh, okay.
Hanaga mambo ya hanaga mambo ya hivyo.
Anaga mambo ya okay. Hapo fresh.
Ni mtu ambaye anaelewa. I mean, of course wazazi wa Kiafrika ni wazazi wa Kiafrika, lakini mtu yeye ni mtu hamind sana. Hamind.
Okay, na sasa unaweza ukawaahidi nini mashabiki zako ikiwa we ni msanii wao pendwa?
Yeah. Bwana, mimi mashabiki zangu wana watu, mimi kuna vitu vingi niko naandaa. Siwezi nikwambia eti niko naandaa nini nini, lakini kuna vitu vingi niko naandaa sana. So wasubiri mpaka siku ambapo nitawaambia bana, siku hii na hii na hii nadondosha mzigo. Ila kwa sasa wasubiri tu hivyo hivyo.
Ya, na sasa hivi tukielekea mwishoni, tunaenda kufunga kipindi hichi, maana ilikuwa ni vizuri kuwa na wewe na tungependa tuwe na wewe whole day, right? Lakini ndo hivyo, muda hauruhusu, tunaendaga na muda hapa, tuko Marekani mwanangu, pengine na wewe una shughuli zako unahitaji kwenda kuzifanya. Na kitu nachoweza kusema na kushukuru wewe kwa kufika hapa. Kitu naweza nikakuomba uweze kuambia mashabiki zako na wakwetu kwamba waweze kutusapoti sote kwa pamoja, na ili tuendelee kusukuma kazi za hapa Marekani mwanangu.
Bana, mimi nachoambia mashabiki wa Maisha ya Sasa, nachoambia mashabiki wa Maisha ya Sasa, nachoambia mashabiki wa Wema Msafi.
Waambie chochote kitu yani.
Kwanza siku hizi siitwi Wema Msafi, naitwa Ginimbi Msafi. So muendelee kutusupport na msupport vipaji vipya, msupport media zenu, support media zenu ambazo zinatusupport na sisi. Na inshallah kuna siku nitawaambia kama lini nitatoa nyimbo.
Sasa tupe bwana akapela. Hiyo ndo kawaida yangu. Mimi nikimhoji msanii wa hip hop lazima nipe akapela mwanangu.
Akapela. Noma.
Hiyo kitu ni kawaida, hiyo ni desturi. Achia kitu afu ndo tunaaga, yani ndo kama kwa heri yani.
Akapela. Akapela nyimbo ambazo nisha kutoa ama nyimbo za kupop up from nowhere?
Yaani kama mtatushania studio yetu hapa kama yani yoyote ni desturi yetu yani, hatujui umeandika au hujaandika.
Yes, yeah. So amna, ngoja nitafute mstari hapa hapa.
Mistari hapa. Du, nitafuta mistari.
Desturi inatakiwa izingatia.
Sema yo, okay, yani yo, acheni upuzi kwa Mungu sio kwa mzungu. Eti, acheni upuzi kwa Mungu sio kwa mzungu. Kisikia wananiita Wema basi nipatie sepenga. Yeti usibishane na simba kati yangu ishakimbia. Walonisema vibaya kwa kweli tapotea.
Yaani bwana, nyinyi mlikuwa mnawatch Maisha ya Sasa na ilikuwa ni vizuri kuwa na nyinyi, na leo tulikuwa na Wema Msafi. Yeah, big up sana, shout out. I hope next time tutakuwa hapa tena tukiongea, tukiwahoji wengine na tukitaji kujua maisha yao ya sasa. Hi man, fresh.